Baada ya kusoma uradi ule, siku moja ufalumeni huko, kijakazi wa vijakazi wa mfalme akawa akiumwa sana. Mfalme akaita waganga na waganga, akaita waganga na waganga kutibu ule kijakazi akawa apone. Ila mganga mmoja akasema huyu ili apone kinahitajika chombo cha thamani, chombo cha thamani kivunjwe, afu vipatikane vipande vitatu tu. Takbir! Ona ufundi wa Mwenyezi Mungu sasa. Bwana ule anateseka na mawazo kule, huku anamtegemea Mwenyezi Mungu. Huku ufalmeni hawajui chochote kama chombo kimevunjika. Kijakazi wa mfalme anaumwa, katika vipele vya mfalme mganga anasema kwamba vinahitajika vipande vitatu vya chombo cha thamani kilichovunjwa. Yaani kile chombo kivunjwe, afu vipatikane vipande vitatu tu. Basi wakavunja vyombo na kuvunja, havipatikani vipande vitatu. Vikavunjwa vyombo vya thamani na kuvunjwa, havipatikani vipande vingapi? Vitatu. Wakakumbuka kwamba kuna mtu alipewa chombo. Mfalme akumbuka, bwana fulani nilimpa chombo changu cha thamani. Basi akatuma katika walinzi, bwana akamwambia ni fulani ni fulani, hicho chombo kinahitajika tena akivunje mwenyewe. Na mfalme anasema ukikivunja vibaya anakuua. Ona ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Shaibana, wala anasema ukikivunja vibaya kikatoka vipande zaidi ya vitatu na kuua. Vitoka vitatu. Basi bwana ule akafatwa. Baada ya kufatwa akaambiwa, bwana mfalme anataka hivi na hivi na hivi. Kwake ikawa ni furaha. Kwake ikawa nini? Ni furaha, furaha kubwa. Sema vita vya panzi, furaha kwa nani? Kwa kunguru, si ndivyo? Japo kwa upande mwingine mvua kwa wanadamu, huzuni kwa sisimizi siafu. Maana nyunyu moja ile sijui analionaje katika hayo. Ila ikapatikana furaha kwake na ikapatikana wepesi. Basi alichokifanya ni kuchukua tu vile vipande vitatu alivyovunja mtoto wake na kuvipeleka. Basi akaonekana hodari wa kuvunja vyombo. Kwa jambo alilofanya akaonekana nini? Hodari. Kama ni wewe hodari sana kwa kuvunja vyombo wewe. Akapewa na hela kwa kushukuriwa na akapanda daraja. Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndio nani?